سلامات سلامات أنا بحبك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahidul kahar al-azizul ghaffar muqawi layl ala nahar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Mustafa Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma la sahla illa ma jatahu sahla wa anta tajal alhazna idha shita sahla. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeweza kuniwezesha mimi pamoja na wewe ndugu yangu mtazamaji unaitizama Midraj TV online kwa wakati huu kupata darsa mbalimbali zinazoendelea katika vipindi mbalimbali kwa lengo la kujifunza mambo mengi ambayo yatakayokunufaisha wewe kwa ajili ya kujisaidia katika yale ambayo yanayokutatiza. Na siku ya leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo kubwa ambalo nitakalokuja kukufikishia wewe ndugu yangu unayenisikiliza ni kuhusiana na ndoto 10 ambazo ndoto hizo ukiziota basi tambua kwenye maisha yako kuna jambo la mafanikio unaweza ukalipata. Na wapo baadhi ya watu huwa wana kawaida ya kupuuzia ndoto. Ndoto ni kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kukusaidia wewe kukuonesha ima jambo litakalokuja au jambo lililopo au jambo lililopita. Na wapo watu ambao wanaota ndoto, mwisho wa siku ndoto wanazoziota inafika wakati yanatokea matukio ya kweli yale yale kwenye ndoto ambao wanayoiota. Sasa haya ni mambo ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kujifunza, na ukisoma katika historia kuna mambo mengi kwa watu ambao waliosoma mambo mbalimbali ikiwemo tarehe mbalimbali, wanajifunza na wanaona mambo mengi ambayo yanayojitokeza au yalishawahi kujitokeza kuhusiana na umuhimu wa kujua maswala ya ndoto. Ukitizama kisa kinachomuhusu Firauni juu ya ujio ambaye mtoto ambaye aliyezaliwa Nabii Musa, ambaye Nabii Musa alikuja kuzaliwa. Kabla ya kuzaliwa kwanza alianza kuota ndoto Firauni wa ujio wa mtoto ambaye mtoto huyo atakuja kuondosha madaraka yake aliyokuwa akitawala. Lakini vile vile ukitizama Nabii Yusufu, kuna ndoto mbalimbali aliweza kuziota, ikiwemo ndoto alizoziota ile ya kuwa nyota na mwezi zikiwa zinamsujudia. Baada ya muda akamsimulia baba yake mzazi ambaye mzee Yakub. Wakati anamsimulia ndugu ya mzee wake, kuna mambo mengi ambaye kuna ndugu yake alikuwa karibu katika eneo lile, alisikiza maneno yale na kwenda kuambia kaka zake, na mwisho wa siku yakatokea ya kutokea Nabii Yusufu kutumbukizwa katika kisima. Lakini vile vile Nabii Yusufu huyo huyo ukija ukimtizama katika miongoni mwa mambo ambayo aliyopitia, moja ya tukio wakati yupo gerezani ameweza kufungwa. Kuna mfungwa ambaye alifungwa, aliota ndoto na akamsimulia Nabii Yusuf, akamtafsiria kwamba utakuja kutoka huku gerezani na vile vile utapata kazi kuwa karibu na mfalme au mtawala ambaye alikuwa katika zama hizo. Na kweli yule mtu alitoka gerezani na akapata kazi kuwa karibu na yule mtawala ambaye alikuwa akitawala katika sehemu aliyokuwa Nabii Yusuf katika kipindi hicho ambacho baada ya kutengana na ndugu zake kwa muda mrefu sana. Lakini vile vile tukija kutizama mbeleni, nasimulia kwa ufupi ili niende kwenye mada muhimu. Tukitizama mbeleni, Nabii Yusuf, moja ya mambo aliyoweza kuyatafsiri ndoto aliyoota mfalme, ambaye aliweza kusimulia yule mfungwa aliyekuwa pamoja na Nabii Yusuf, anamsikia mfalme anazungumza aliota ng'ombe mkubwa akimla au akimmeza ng'ombe aliyokuwa mdogo. Akataka kujua tafsiri ya ndoto hii ina maana gani. Akamwambia yule msaidizi wake aliyokuwa pembeni. Baada ya kumwambia, akamwambia yule msaidizi aliyotafsiriwa ndoto Nabii Yusuf, na Nabii Yusuf akamwambia yupo mtu ana uwezo wa kutafsiri ndoto, twende au ngoja nimwite ili aweze kuitafsiri ndoto hii tujue maana yake ni maana gani. Na kweli Nabii Yusuf aliitwa akasema kwamba ndoto hii maana yake kwamba utakuja ukame wa njaa. Kwa hiyo ili tuweze kusalimika katika ukame huu lazima tulime mazao mengi yatakayotusaidia kwa kipindi ambacho ukame utakuja. Hii ndio ilikuwa sababu Nabii Yusuf kugaiwa cheo ya kuwa waziri wa kilimo. Historia yake ilianza hapa kwamba alipata uwaziri wa kilimo sababu ya kutafsiri ndoto ambayo iliashiria kuja ukame. Ili sasa wanusurike, ilibidi kila raia, kila mwananchi, kila mtu ambaye anaishi katika sehemu ile waweze kulima mazao ya kutosha yawasaidie katika ukame ambao utakuja kutokea hapo mbeleni. Na hii ndio ilikuwa sababu ya ukame ndugu zake kukutana nao Nabii Yusuf. Inshallah, lengo si kueleza kisa hichi, lengo siku ya leo ni kueleza kwamba kipindi kinachohusiana ndoto 10 ambazo ndoto hizo ukiziota tambua kuna mafanikio unaweza ukayapata. Ndoto ya kwanza kwa yule mtu ambaye atakayeota ndoto hii atambue kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo anaweza kuupata. Ima kama ana kazi akapata kazi, kama ni mfanyabiashara akapata utajiri katika biashara yake, riski zikafunguka na vinginevyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila aina kheri. Kwa wewe ndugu yangu unayenitizama hapo ambapo ulipo, umeshika simu yako unatizama katika TV, basi iwe sababu ya kukujalia upate darsa hili na ujifunze kujua ndoto ambazo 10 utakazoziota ziwe ni ndoto zenye mafanikio. Na jitahidi sana, kuna watu wanaota ndoto hizi lakini mafanikio hawapati. Kwa sababu gani? Unakuwa ni mtu mwenye kukaa mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie uwe miongoni mwa watu wanaotengeneza ukaribu baina yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambayo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya mtu akaota anazungumza na mzazi wake. Yaani umelala usingizini ukaota upo na mzazi wako, ima ikawa ni mama au ikawa ni baba, ukaota kwamba upo na mzazi wako. Katika kuota kwako upo na mzazi wako, mnazungumza. Katika yale mazungumzo unaozungumza ikapelekea ukawa mpapatikana furaha, yani yakapatikana kicheko cha kufurahi wakati wa mazungumzo unazungumza na mzee wako. Ukiona ndoto hii imekujia, umelala usingizini, umemuota mama yako mzazi au baba yako mzazi, baada ya kumuota ukawa mmezungumza mazungumzo yakapelekea kupatikana furaha, basi tambua ni ndoto mojawapo ya mafanikio. Siri ya kufanikiwa, jitahidi ni uwe mtu unayesimama usiku kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, lakini na vile vile ibada za fardhi zisikupite, uwe unazifanya, ndiyo siri kubwa ya mafanikio yako. Utafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ndoto ya pili ni ndoto ya kuota unachota maji katika kisima. Yaani ikatokea umelala usingizini, katika kulala kwako usingizini umeota ndoto ya kuwa unachota maji katika kisima. Ukiota ndoto hii ya kuchota maji katika kisima ni moja ya ndoto ya kuonesha wewe una mafanikio unaweza ukayapata. Ima kama unasoma mwanafunzi ukafaulu kwenye mitihani au katika elimu unayosoma. Kama ni mtu ambaye unahitaji kazi basi ukapata kazi. Kama ni mtu upo katika sehemu unaofanya kazi ukapandishwa cheo kutokana na ndoto ya design hii. Ndoto ya kuota unachota maji katika kisima. Hii ni ndoto ambayo inaonesha kwamba wewe kuna mafanikio utayapata.
Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ya kuota unakunywa maziwa. Ndoto ya kuota unakunywa maziwa. Ndoto hii huwa ni ndoto ambayo wapo wengine wanaota wanakunywa maziwa na wanakula tende. Hizi zimegawanyika katika njia mbili. Kuna yule anayekunywa maziwa tu na yupo ambaye anakunywa maziwa lakini na anakula tende. Ukiona ndoto ya design hii imekutokea, unaota kwamba unakunywa maziwa na unakula tende, ni moja ya ishara ya kukuonesha wewe ndugu yangu unanitizama, ni kwamba ni ndoto inayoonyesha wewe kuna mafanikio unaweza ukayapata. Kwa hiyo zidisha ibada, ongeza jitihada katika mambo unayoyafanya, jitume. Kama unafanya kazi, jitume kwa bidii, ongeza juhudi za kufanya ibada, basi itakuwa ni siri ya wewe kufanikiwa katika maisha yako. Hii ni ndoto ya tatu. Kwa maana ndoto ya tatu ni ndoto ya kuota unakunywa maziwa. Si tumefahamiana? Hii ndoto ya tatu. Ndoto ya nne ni ndoto ya mtu kuota unatoa swadaka, swadaka ya fedha. Si tumeelewana eh? Furus. Kwa maana ukawa unatoa swadaka ya fedha, unawagaia watu, unawapa watu, basi ni moja ambao watu wao unawagaia ni maskini, ni moja ya ishara ya kuonesha wewe kuna mafanikio yaliyokuwa makubwa unaweza ukayapata. Si tumefahamiana? Kwa hiyo kama unafanya kazi, jitahidi, ongeza juhudi. Kama ni mtu uliyekuwa hauswali, basi jitahidi uweze kuswali. Kwa sababu gani? Hizi ndoto zina maana kubwa kabisa, haswa ndoto hii inayozungumza ya kuota unatoa swadaka kwa watu ya fedha, kuwapa watu wenye mahitaji, basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina ya kheri. Ndoto ya tano ni ndoto gani? Ndoto ya tano ni ndoto ya kuota umelima katika shamba. Baada ya kulima katika shamba lako ukawa umevuna mazao mengi, ambao mazao hayo we mwenyewe ukastaajabu, yani wingi wa yale mazao. Ima unaweza ukawa umelima mahindi, ima unaweza ukawa umelima matunda, ima unaweza ukalima mboga, ima unaweza ukalima zao lolote ambalo zao hilo umeota unalima. Baada ya kulima ukapata kuvuna mazao mengi. Hii ni moja ya ndoto ya kuonesha kuna mafanikio makubwa kabisa ambayo unaweza ukayapata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akujalie kila aina ya kheri. Lakini ndoto ya sita vile vile ni ndoto ya kuota umemuona kiumbe ambaye ni malaika. Hii haswa huwa anaota watu waliokuwa wacha Mungu, yaani ni watu ambao wanaoshikamana na ibada, wanaacha yale waliokataza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanayafanya yale walioambiwa wayafanye na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoto ya sita ni ndoto mojawapo ya kuota upo na kiumbe ambaye mithili ya malaika amekujia. Baada ya kukujia kiumbe huyo, ikawa sababu ya kuwa unazungumza naye. Ukiona ndoto hii, basi tambua ni ndoto ya mithili ya mtu mwenye mafanikio, na hii haijagi kwa kila mtu. Ni ndoto ambayo ikija basi huja kwa yule mtu ambaye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anatoa, ni mtu anayeswali, ni mtu anayejituma katika jitihada alizoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni moja ya ndoto ya kuonesha wewe kuna mafanikio unaweza ukapata. Hii ni ndoto ya sita. Si tumefahamiana? Ndoto ya saba ni ndoto ya kuota, ambayo kuota kwako umeota unapika chakula. Baada ya kupika chakula ukawa unakigawa kwa watu waliokuwa mafakiri, ukawa unakigawa kwa watu waliokuwa maskini, ukawa unakigawa kwa watu waliokuwa hawajiwezi, ukawa unakigawa kwa watu wenye hali duni, ambao ni watu wenye njaa, watu wenye shida, watu wenye matatizo. Ukawa unachukua chakula umekipika wewe mwenyewe. Baada ya kukipika chakula hicho unawagaia wale masikini, unagaia wale mafakiri, unagaia wale wasiojiweza. Basi ni moja ya ndoto ya kuonesha kuna mafanikio ambayo ni makubwa kabisa ambayo unaweza ukayapata. Ndoto ya kutoa chakula kwa Kwa waliokuwa masikini. Na hapa kuna wengine wanaweza wakaota chakula hawajakipika, lakini ana mchele ndani mwake au ana gunia la unga, ana gunia la unga ndani mwake, basi akatoa lile kama sadaka kwa watu, nayo hii inahesabika katika ndoto ya mafanikio. Kwa hiyo ukiota ndoto hii ya kuwa unagawa chakula, kiwe kimeshapikwa au kabla hakijapikwa, kwa maana kabla hakijaandaliwa, ni moja ya ndoto ya kuonesha wewe una mafanikio ambayo unaweza ukayapata. Lakini ndoto ya nane ni ndoto ya kuokota dhahabu. Si tumefahamiana eh? Ndoto ya kuokota dhahabu, yani ukaota ndoto umetembea ima katika jangwa, ima katika msitu, ima sehemu yoyote baharini au sehemu nyingine ambazo zozote utakazozikuwa umetembea. Katika kutembea kwako ikapelekea umetembea ile sehemu, umefika umekuta dhahabu ipo chini. Ile dhahabu baada ya kuikuta chini ukaiokota. Si tumefahamiana? Ukaiokota ile dhahabu, baada ya kuiokota ile dhahabu ukashtuka katika ndoto, basi ni moja ya njia ya kukuonesha wewe kuna mafanikio unaweza ukayapata kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila aina kheri na aweze kutuepushia kila aina shari, tuweze kufanikiwa katika zile ndoto nzuri tunazoziota. Hiyo ni ndoto ya nane, ndoto ya kuokota dhahabu. Ndoto ya tisa ni ndoto ya kuota upo juu ya ukuta au juu ya mlima. Si tumefahamiana? Haswa hii unatokea usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa au usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Kwa maana usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu unahesabika ni usiku wa Jumatatu, na usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa unahesabika ni usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo ndoto hiyo ikapelekea wewe umejiona upo juu ya ukuta au upo juu ya mlima, yani ujiote wote tu upo juu, haufanyi shughuli yoyote. Hapa nieleweke, kuna wapo ambao wanaota wapo juu ya mlima au juu ya mkuta alafu wanajirusha. Hii ni ndoto ya kisheitani. Ndoto ninaozungumzia mimi ya mafanikio ni ile ndoto ya kujiona upo juu ya ukuta umekaa, au upo juu ya mlima umesimama. Hii ni ndoto inayotafsiriwa kwamba ni ndoto ya mafanikio. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayenisikiliza, jitahidi kuongeza juhudi, kupambana, kujituma na kufanya jitihada mbalimbali, iwe sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi na akujalie kheri, kupata baraka tele katika yale ambayo yanayokutatiza. Ndoto ya tisa nimesema ndoto ambayo ya nini? Ya kuota upo juu ya ukuta. Si tumefahamiana? Nimesema siku gani? Siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa na siku ya Jumatatu kuamkia siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu, kumradhi. Kwa maana usiku huu unahesabika ni usiku wa Jumatatu. Ukiota ndoto hiyo, tambua kwamba wewe una mafanikio ambayo ni makubwa kabisa, unaweza ukayapata kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto ya mwisho ambayo ni ya 10, ndoto ya kuota unachinja wanyama. Yaani ukiota ndoto ambao unachinja wanyama, ima ukawa unachinja kondoo, unachinja mbuzi, unachinja ng'ombe, unachinja ngamia. Hawa wanyama ambao waliohalalishwa, acha wanyama walioharamishwa, Waislamu tusiwaguse wale wanyama. Ukiota unachinja hawa hawahusiani na ndoto hiyo. Usije ukaota unamchinja nyoka ukasema ni ndoto ya mafanikio, hii haingii. Wala mnyama mwingine aliyekuwa hameharamishwa tusimtumie. Kwa hiyo ndoto ya 10 ni ndoto ya kuota unachinja wanyama ambao miongoni mwa wanyama ni mwataja ngamia, mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Ukiota wanyama hawa unachinja, basi tambua wewe una mafanikio makubwa sana ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo hizi ndoto 10 nilizozieleza, ambazo ndoto hizi ukiziota wewe ndugu yangu unayenitizama hapo ulipo, ni moja ya ndoto za kuonesha una mafanikio makubwa ambayo utakaoyapata. Jitahidi, ongeza jitihada kujituma katika yale ambayo unayoyafanya kwenye kazi zako. Ongeza jitihada ya kufanya ibada. Kama ulikuwa ufanyi ibada, Fanya ibada, utafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri ya hizi ndoto ili upate mafanikio ni kujituma katika kazi, lakini vile vile na kufanya ibada alizokuwa amekufaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzifanye. Basi ukiota ndoto hizi na ukifanya mambo haya niliyokuelekeza utafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo watu wengine wanaota ndoto, baada ya kuota ndoto hazitimii. Hawa wanakuwa sometime wamechezewa na washirikina, wamefungwa au katika njia ya majini wamefungwa, ikapelekea kuto kupata yale mafanikio ya ndoto wanazoziota. Lakini wapo wengine wanaota wakiamka asubuhi hawakumbuki, nao vile vile hawa wamefungwa katika ufahamu ili kuto kukumbuka kile ambacho walichokiota. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila aina kheri na atujalie tuweze kuelekezana katika mambo mbalimbali. Vipindi vitakavyokuja utaelekezwa dua zipi utakazozisoma ili ndoto zako ziweze kuzitimia. Mwenyezi Mungu atujalie kila aina kheri, atuondoshee uzito na kutujalia baraka katika yale ambayo yanayotutatiza. Wama alaina illa balagh mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.